Leo kuna moja ya story ambayo nataka nijaribu kushare na wewe. I think utaikubali story hii na nina uhakika kabisa utaipenda. Katika historia ya Bongo Flava, mnamo mwaka wa 2022 msanii Harmonize na kijana wake Ibra waliachia ngoma yao ya pamoja ambayo ilikuwa inaitwa Mdomo. Ngoma hii iliweka alama kwenye muziki wa Bongo Flava kwa kupata watazamaji milioni 1.3 ndani ya sekunde 24 kwenye mtandao wa YouTube. Hii ni rekodi ya haraka zaidi katika historia ya muziki, sio tu Tanzania isipokuwa Afrika kwa ujumla. Wimbo huu ulifikiwa watazamaji milioni 1 kwa muda mfupi, kiasi kwamba tunaweza kusema huenda hii ndio rekodi itakayoutesa muziki wa Bongo Flava na Afrika miaka na miaka. Kwa ujumla, ngoma ya Mdomo ni moja ya nyimbo za Bongo Flava ambazo zimeweka historia ya kipekee na huenda isije kufikiwa kabisa na kizazi hiki, labda kizazi kingine cha Bongo Flava. Rekodi zinaweka kumbukumbu ya matukio muhimu, mafanikio na matukio mengine ya kihistoria. Hii inasaidia watu wa sasa na wa baadaye kuelewa na kuthamini mabadiliko na maendeleo yaliyotokea. Rekodi hutoa motisha kwa watu na kufanya wajitahidi kufikia viwango vipya vya mafanikio. Kwa mfano, wasanii wa muziki wanapotambua rekodi zilizowekwa na wenzao, wanahamasika kuboresha kazi zao na kufikia viwango vya juu zaidi. Zote hizo ni jitihada za kutaka kuvunja rekodi. Utakumbuka baada ya hii story ya Harmonize kutokea baada ya kuachia ngoma yake na Ibra, so kwenye mitandao naweza nikakwambia yaliongeleka mengi sana. Moja ya kitu kilichowafanya baadhi ya watu wadai kuwa huenda Harmonize amenunua views huko YouTube. So kuna wengine wakarusha maneno tofauti tofauti, wakidai Harmonize kuna namna tu ambavyo anaifanya, namna ya ujanja ujanja ili kupata watazamaji wengi. So utakumbuka ngoma hiyo ya Mdomo iliweka alama ya muziki wa Bongo Flava kwa kupata watazamaji milioni 1.3 ndani ya sekunde 24 tu. Ni hivyo tu, hizo ni moja ya story ambazo zipo katika rekodi ya muziki wa Bongo Flava. So mdau, wewe una kipi cha kushare na sisi au una kipi cha kusema kuhusiana na hii story ya Harmonize? Labda kwa upande wako ulivyosikia kwa mara ya kwanza ulifikiria nini, uliwaza nini? Lakini kuna wengine kwenye mitandao ya kijamii tuliona wamesema kuwa Harmonize anatumia ujanja ujanja, yani kana kwamba ananunua views. So vitu kama hivi hapo. So nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so nakuomba subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu.